Sasa idhan, ala alwalidi almuslim walwalidati almuslima, inapasa kwa mzazi Muislamu wa kiume na mzazi Muislamu wa kike, an yuallimu auladahu ma yahtajunahu min umuri din wa min aladabi, kuwafundisha watoto wao yale wanayoyahitajia au watoto katika mambo ya dini na mambo ya adabu wal akhlaqi almahmuda salima. Kwa Waislamu katika salama kubwa ni kuwarudisha watoto madrasa. Hawa watoto hawajagraduate, sisi hatujawafanyia graduation kwenye madrasa zetu. Kama ni majoo hawajavaa, wewe umemvalisha joo la standard 7. Hawa watoto labda nyie kwenu washahitimu, lakini kwenye dini hawa bado. Dini mtoto lazima aishi nayo mpaka anapokuwa mkubwa na ataendelea hivyo. Warudisheni watoto madrasa. Na sisi tunachowahimiza Waislamu, kuna vitu vya msingi vya kusoma ambavyo hivyo ndio vya lazima kwa kila Muislamu. Sisi hatujakulazimisha wewe uwe shehe, ila kuna mambo wewe unayahitaji kila siku, haya ndio lazima usome, usidanganywe. Miongoni mwa mambo hayo, ahlul ilmi wanasema talabul ilmi ni mtu kutafuta elimu, alladhi, ambayo yahtajuhu almuslim lilqiyami bima yajibu alayhi min ibadati rabbih. Anasema talabul ilmi alladhi yahtajuhu almuslim, tafuta elimu ya yale ambayo anayahitajia Muislamu, lilqiyami, kwa ajili ya kusimamia, bima yajibu alayhi, kwa yale ambayo yanapasa juu yake ambayo Allah amemfaradhishia, lilibadati rabbih, katika kumwabudu Mola wake, fardhu wajibin, faradhi ya nini? Ya lazima. Yani wewe kusoma yale mambo ambayo Allah amekufaradhishia wewe, swali, toa zaka, kuhiji, funga, haya ni mambo ya lazima, no excuse, never. Hautapewa wewe udhuru, ni lazima ujue, usiwe mjinga kwenye mambo haya. Hakuna excuse kwako kabisa kwamba wewe hujui kuswali, wewe Muislamu, hakuna udhuru huo. Sasa sikwambii mtoto wako, kama wewe kweli uko sawa, wewe uogopi, wewe Muislamu, mtoto asubuhi umempakiza skuli basi ya njano saa 11:30, mtoto pale apigwa na baridi na kibegi chake, aenda shule, atoka saa 11:30 jioni, karudi nyumbani tuisheni, watafuta nini? Unachokitafuta hapo nini hasa? Mtoto hana habari ya swala, yeye ni shule, na wewe mwenyewe wamsisitiza soma soma, hii dini atasoma nini? Tunayasema haya kwa sababu watoto wa Kiislamu hawasomi dini. Na jambo baya zaidi, kuna Waislamu ukisema maneno haya wanasema kwamba hao kazi yao kupiga shule. Mbona nyie hamsemi kwamba kuna watu wanaipiga dini kwa kutokuwapeleka watoto madrasa? Shikilia jambo moja, upande wa pili mnakuwa chongo. Waislamu pia muwaambie Waislamu wa leo wanaipiga dini, basi pia si wasema kupiga shule, wanaipiga dini kwa kutokuwasomesha watoto wao dini. Ni msiba. Madrasa utakaa hapa jioni, tunaona sisi madrasa unakaa jioni, watoto hakuna. Watoto wako wapi? Waislamu mwapeleka wapi? Tunawalisha script. Warudisheni watoto madrasa. Utakapokufa wewe utaulizwa. Idha mata ibnu adama inqata anhu amaluhu, mwanadamu atakapokufa yatakatika matendo yake isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo, fadhakara an-nabii sallallahu alayhi wasallam sadaqatin jariya, miongoni mwa hayo akataja ni sadaka yenye kuendelea. Wewe sadaka gani unaotoa? Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake. Wewe umemlea mtoto wako kwenye maadili gani? Umemlea mtoto kwenye maadili ya kisekula, kisekula tu, lakini halikadhalika wa ilmin yuntafa bih, elimu ambayo hupatwa manufaa, elimu ya dini, elimu ya kisheria. Waislamu tunawahimiza warudisheni watoto madrasa. Hebu jifanyie assessment wewe, jitofautishe na makufar. Wewe ni Muislamu, umezaliwa Muislamu, walete watoto madrasa wasome dini. Acheni na tuisheni Jumamosi na Jumapili. Baada ya watoto kuletwa sasa madrasa, washinde asubuhi mpaka jioni. Walimu wa madrasa wamekaa wao tu na misaafu, hamna watoto. Mtoto eti kapelekwa kwenda kutembea. La lini Waislamu? Naonesha kiasi gani mmepuuza jambo la dini. Al-i'rad an dinillah, puuza dini ya Allah ni jambo baya. Hata kama wajiita Muislamu, matendo unayofanya yanapuuza. Pia mwazidiwa na makufari. Jumamosi na Jumapili watoto wao wanakwenda mafundisho. Wewe mtoto wako ampeleka tuition, una matatizo. Hao makafiri watoto wao Jumamosi na Jumapili watazameni wanavyojaa kwenye Christian center zao, watoto wanakwenda kusomesha mafundisho yao ya Yohana Mbatizaji. Wewe mtoto wako wampeleka kwenda kuangalia mipira, kwenda kuangalia si Simba na vitu gani, Simba wa nini? Kuna watoto wanakuja madrasa per week, anakuja mara moja. Hiyo dini gani wewe? Mtoto wako wamleta aje asome siku moja, asoma nini? Open University. Hebu tuwarudishe watoto kwenye Uislamu wao.